Kubwa sana kukaba katikati ya kiwanja kwa sababu pressure kubwa ambayo anaifanya yeye na Fiston Kalala Mayele pale juu kwenye kwanza kukaba movement zile za kukaba, yeye anaanzia kukaba kwa kushoto kule kwa fullback wa kulia, alafu Fiston Mayele anaanza kukaba kwa fullback wa kushoto. Unaona jinsi wanavyowavuruga, ndio inasababisha mpaka midfield wanapata mipira kwa haraka. Kwa hiyo ni kijana ambaye ukimwangalia kwa jicho la tatu unaona ni kijana ambaye atawafanya Yanga waje kuuza kwa pesa nyingi sana. Ni mchezaji mzuri na nadhani ni nafasi yake ya kuonyesha makubwa barani Afrika sasa kwa nafasi hii ambayo ameipata kwa Profesa Nabi.
Dakika 45 za mwanzo Yanga angeweza kutangulia hata kwa mabao mawili. Unadhani tofauti ama ugumu ni upi? Ni kiwanja ama ile clear chance ambayo alipata Fiston Kalala Mayele? Kipi kilitokea baada ya kukosa ile nafasi?
Jambo la kwanza ni kuambia katika mfumo wa 352 ndio utaanza kumuenjoy kabisa Lomalisa ni nani, utamuona Kibwana ni nani, kwa sababu unakuwa mabeki watatu, Lomalisa anakuja kati, Kibwana anakuja mbele. Kwa maana yake umeona pale katika hali ya ushambuliaji baada ya Lomalisa kufanya zile kazi kubwa. Lakini umeona Clement Mzize ambaye tunaweza kusema ni Haaland wa Bongo kwa sasa hivi, kwa sababu anachukua mpira katika mguu wa kushoto, anaweza kudribble, anaweza kupress, anaweza kila kitu wa kisasa Mzinza nazo. Na umeona ile akamwekea Mayele kulingana tafuta engo, ametafuta engo, kipa ameiona, kipa ameweza kusave. Lakini mpaka kipindi cha kwanza nikwambia Yanga ina kila sababu ya kushinda katika hii mechi, kwa sababu uwanja CCM Kirumba ndio uwanja ambao amezoea sana, ukiachana na uwanja wa Taifa, uwanja ambao amecheza mechi nyingi sana. Changamoto ya mvua haikuwepo sababu sana ya Yanga kuonyesha mpira wake. Yes, mpira wa Uarabuni hujaonekana kwa kiasi kile 80%, lakini angalau 60% umeona kabisa mpira wa Yanga ambao wanacheza katika falsafa yao. Bado hawajaona falsafa yao ile ya kadhalika ambayo wameshazoea. Kwa jambo mimi nataka nikwambie kitu kingine, naona baadaye kipindi cha pili kocha anaweza akafanya mabadiliko kulingana na kufanya rotation ya wachezaji. Wachezaji umeona kabisa pamoja na kucheza, lakini hujaona wametoa kile ambacho wanacho kwa 100% kulingana na changamoto ya usafiri, kulingana na changamoto pamoja na uwanja. Kwa mimi naona katika kipindi cha pili hii mechi Bernard Morrison anaweza akachukua winga moja akaingia pale kati, na winga nyingine anaweza akachukua Tuisila Kisinda. Kwa sababu gani? Anaingia Tuisila Kisinda kwenda namba 11 kumlazimisha kijana ambaye ameingia huyu Mwilu, Dickson Mwilu ambaye alikuwa anashambulia, kwa sababu Dickson na Disas Peters alikuwa namba 2, alishindwa kabisa kufanya mashambulizi kumkaba nani? Kumkaba kabisa Lomalisa, kwa sababu Lomalisa alikuwa anachukua mpira pamoja na Clement alikuwa anavizia kwa kule pembeni, wakanampa shida. Hii sasa endelee sasa Dickson asiweze kupanda zaidi, lazima utafute winga ambaye mwenye kasi. Winga mwenye kasi ni nani? Lazima muingize Tuisila Kisinda katika winga kushoto, winga kulia mpe nafasi Bernard Morrison ambaye kazi yake atakuwa kuchukua mpira, kumiliki mpira na kutoa nafasi. Kwa mimi naona Yanga katika mechi hii naipa zaidi ya 90% anaweza kwenda kuwini katika mechi hii. Kocha Nabi na tumemheshimu katika mbinu zake, ameonyesha kama yeye ni kocha na falsafa yake ibaki ni vile vile. Anatoa maelekezo unaona kabisa. Na Yanga katika mechi hii ana asilimia zaidi ya 90 kwenda kushinda.
Tumeweza kumuona Anwar Jabir akitawala sana mipira, anaituliza pale, ameweza kupata nafasi kama mbili za kupiga. Unadhani kuna kitu gani ambacho Yanga anakisahau pale nyuma?
Pale ni kulingana na changamoto ya kiwanja. Unaona Joyce Lomalisa anavyokuwa ameenda juu na Kibwana Shomari anapokuwa ameenda kushambulia, eneo la katikati linabaki na mabeki watatu, na wale jamaa sasa hivi wameongezeka, wanacheza watu wawili katika eneo lile la striker. Kwa hiyo yuko Anwar Jabir na mwenzie ambaye wanataka kucheza mipira ya kuachiana mpira mmoja na kupiga nje ya 18, ndio nafasi zao ambazo wanazipata. Nyingine hizi set pieces za kona ndio movement ya kukaba timu nzima. Huwezi kuizungumzia kwenye engo ya kukaba mchezaji mmoja mmoja ambao wanacheza labda kwenye backline. Kwa hiyo mipira nafasi ambazo wamepata ni nafasi mbili, Anwar amepata za kupiga nje ya 18 na ni target zake kapiga shot off target. Shot on target ni hii moja ambayo imepatikana ya set pieces ya kupiga mpira wa kona na kumdondoshea mtu, ndio ambayo amepiga Djigui Diarra, umeona ameisave hiyo moja, ya pili kaenda kula nguzo. Kwa hiyo nadhani bado ukuta wa Yanga uko imara na mabeki wakati watatu ni mabeki imara. Kama watahitaji kuboresha katika eneo la ulinzi, basi watahitaji kumuingiza kiungo mkabaji kama huyu, yani Kilito Mbobangala, ili aende akaimarisha eneo la midfield, defensive midfielder. Akienda kuimarisha kwenye eneo la defensive midfielder, ina maana ile movement ya ile mipira ya kudondoka ya kuruka juu ambayo Dickson Job kwa kimo na nguvu inamshinda kwa Anwar Jabir, ina maana akiingia Yannick Bangala ataenda kuzima ngoma pale katikati na utaona hizo movement hutoziona. Ina maana mashambulizi yao yatakuwa yamekufa kwa sababu wao saizi wanategea kupiga mipira ya faulo, kona na mipira ya juu kwa ajili ya kuruka vichwa. Kwa hiyo Eneo ambalo wanahitaji Yanga kwenda kuliboresha ni eneo la kiungo wa katikati, kumuingiza Yannick Bangala ili aende akafanye ile kazi ambayo inatakikana kumpumzisha Salum Abubakar Sure Boy.
Unadhani kiwango alichokionyesha Djigui Diarra siku ya leo ndicho kiwango ambacho mashabiki wengi wa Young Africans walikuwa wamekimiss kutoka kwake?
Jambo zuri, hiyo ndo kipa, ukiwa na kipa bora, kipa ambaye amecheza mashindano under 17 ya kombe la dunia, inathibitisha ndo kipa bora msimu uliopita, kipa ligi kuu Tanzania bara. Sifa ya kipa bora ni lengo kuu moja, ni kusave mpira, hakikisha mipira ingie golini. Umeona zile jinsi alivyo save. Na jambo la pili ambalo nataka nimuona kwa kipa Diarra ambaye anakuja kuwapa somo watu wengine, hakikisha mpira wote ukija golini, sio mpaka udake, ni lazima ufanye upanchi na kwenda kadhalika. Na nyingine sifa yake Diarra ambao watu wanampenda sana ni ile sweepers, anapenda sana kuanza nyuma, lakini ile changamoto ya uwanja hajafanya zile sweepers za kuanza nini, za kuanza nyuma, kwa sababu ya changamoto za uwanja. Na mtabiria makubwa kwa ataenda kwa kipa namba bora tena katika msimu huu, kwa sababu anaona zile, kwa sababu kipa bora haupimwi kwa clean sheet duniani. Kipa bora unapimwa kwa saves. How many to save? Ni ngapi ambao ameweza kufanya kusave? Ndio hiyo ambayo unachopenda Diarra. Umeona leo amesave mbili, ametoa moja na ile pale changamoto. Ndio hiyo sifa ya kipa bora ambayo atapatikana msimu huu.
Dakika 10 za mwisho tumeona Kagera alikuwa anakuja kwa kasi kidogo, karibia wamepata on target zisizopungua 2. Unadhani ni pressure ama ni nini kinapelekea mpaka Kagera kutawala dakika 10 za mwisho?
Mwalimu wa Kagera Sugar wakati Maxime anaiona timu yake inaondoka kutokea nyuma kwenda kuishambulia Yanga Afrika, alihitaji zaidi kukaba kwa sababu ya jinsi Yanga walivyokuwa wameanza. Tegemeo lake halikutegemea kwamba Yanga wataanza kwa mfumo wa mabeki watatu na viungo watano. Waliisoma Yanga ambayo inapenda kutumia mawinga zaidi kuliko katikati ya kiwanja. Kwa hiyo yeye alijipanga zaidi kwenda kuwakaba wale mawinga, lakini kaja kushtuka kwenye pichi anakutana na kitu tofauti. Yanga ambayo inatokea katikati ya kiwanja kuliko kwenda pembeni. Kwa hiyo jinsi Yanga inavyoondoka ndivyo ambavyo baadaye alipofanya sabu ya kumwingiza Dickson Mwilu kuja kushambulia kwa kupitia pembeni, kupandisha mashambulizi kwa kutumia yule fullback, kwa sababu ana uwezo wa kukimbia kwenda kushambulia na ana uwezo wa kukaba. Kwa hiyo unaona dakika zile 10 za mwisho baada ya kufanya sabu hiyo ya Dickson Mwilu ndo kitu kilichowapelekea wao kupata ahueni kidogo, lakini najua Profesa Nabi alivyo timing yake, kwa sababu ameshamsoma, ameona sabu aliyoifanya, ataenda kulitatua tatizo lile la kwanza ili aende akamwekee mtego mwingine ambao utakuja kuzalisha bao la pili kabla ya mpira kutamatika kwenda kwa dakika 90. Kwa hiyo imani ni kubwa kwa Mwalimu Nabi kwa sababu angalia tactically alivyokuja. Yaani amekuja na option tofauti na ile ya kwanza ambayo kabla ya mchezo hata kocha wa timu pinzani alijua kwamba huyu akija ana Bernard Morrison, ana Tuisila Kisinda, ana Jesus Duka Pel Moloko, ana Faridi Musa Maliki. Hawezi kuacha wachezaji hao wote wanne ambao ni mawinga wa position mbili kuzitumia, lazima ataanza na wawili mojawapo, lakini matokeo yake wote wanne kawaweka benchi. Amekuja kuanza na Joyce Lomalisa Mutambala, amekuja kuanza na Kibwana Shomari kwa ajili ya kwenda kushambulia pembeni. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu bora sana ya mchezo.